Piga Bwana Yesu makofi ya utukufu na ya shangwe. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Hujaimba bado, hujaimba, hujaimba, hujaimba. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Bwana ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe, ametenda mema. Aha, hapo. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Mungu wa Efatha, ainuliwe, ametenda mema. Aha, bwana. Ah. Ah. Aha, ah. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ah. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe, ametenda mema. Yeah. Ametenda mema. Ametenda mema. Twende. Ametenda mema. Ametenda mema maishani mwetu, na nyumbani kwako. Ametenda mema. Tunamuimbia. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Maishani mwako, na moyoni mwako. Ametenda mema. Huyo Mungu wetu, tunamuimbia, tunamchezea. Ametenda mema. Ametenda mema. Tunamchezea. Ametenda mema. Tunamuinua. Huyo Mungu wetu, ametenda mema. Ametenda mema. Tunamuinua. Tunamchezea. Ametenda mema. Tuimbe tena tena kwa sauti, na vigelegele, na makofi ya juu, na kulukaluka. Ametenda mema. Piga makofi ya juu namna hii. Unaruka hivi, unaruka hivi, unaruka hivi, unaruka hivi. Haleluya, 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 amen, haleluya, haleluya, amen, haleluya, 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 haleluya. Yeah. Ongeza makofi ya sifa na utukufu kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe hujaelewa. Wewe hujaelewa.
Mimi baada ya kuokoka nikaja kuelewa kwamba shetani ni kweli alikuwa malaika wa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja kabla sijaokoka nilikuwa huko nikienda kwenye kushiriki huko, kwenye kushiriki, najua unajua wapi. Kwenye kushiriki huko. Nikienda kule nilikuta wanapiga ngoma, wanaimba na nyimbo. Wanaanza kuimba nyimbo zao, wanaanza kuimba nyimbo zao. Kadri nyimbo zinavyonoga, namuona shetani anajitokeza mzima mzima pale. Hey, hey, hey. Haleluya. Yaani wale washiriki wenzangu wa enzi hizo wanajua. Kwa nini? Kwa nini kwenye lile kundi lao lile la kishetani, kwa nini shetani anashuka? Ni kwa sababu wanamsifu yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani huyu kikojozi alikuwa akimsifu nani? Mungu. Leo hii shetani yeye anapenda sana asifiwe nani? Asifiwe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndipo unakuta leo huko wanamsifu shetani. Hata kuna baadhi ya mitaa yenu huko wanagongonga ngoma, huko wanaimba na nyimbo, si ndio? Maana zile nyimbo wanamsifu nani? Shetani. Sasa ukiona wanagonga ngoma wanamsifu shetani, wewe amka usiku msifu Mungu wako. Haleluya. Wewe hivi wanakushinda kweli, wanakushinda, wanakuagiza kwenye mtaa wako. Yeye wanakupigia ngoma, wewe unawasikilizia tu. Mimi nilikuwa nikisikia hizo sauti nilikuwa silali. Yaani nilikuwa siwezi kulala, naamka. Yaani napambana nao. Kwanza na mimi nitamsifu Mungu wangu, nitapambana zile roho. Nasema najua kabisa hapa anapiga hizi nyimbo sasa hizi ili shetani wao afanye nini? Ashuke. Mimi namzimisha, hakuna shetani kutokezea pale. Kwa ninaamka usiku napiga maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaga mitaa yenye waganga kienyeji wengi sana. Nimekaa kule Makinginda kulikuwa na waganga kienyeji wengi, sisi hivi karibia wote wamepotea. Mpaka Biti Ndembo amepotea, nilikuwa nakaa naye jirani pale. Haleluya. Huku mitaa chini chini kote huku. Kwa hiyo mimi kwenye mtaa wangu sikubali akae mganga kienyeji. Wewe unaona anamsifu shetani kabisa, umekaa hapo unamsifu shetani, alafu wewe unakaa tu unatulia tu, unalala usingizi unakoroma tu. Kuna siri kwenye kumsifu nani? Mungu. Sema amen. Mwambie jirani yako ipo siri katika kumsifu Mungu. Ukimsifu Mungu kimaanisha yeye anashuka. Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi ya utukufu. Ongeza makofi Bwana na vigelegele. Hey! Ah, wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Makofi. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe twende. Wewe unacheza namna hii. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe, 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 tangu zamani. Aha. Tangu lini? Aha. Afanye nini? Wewe chapanga haubadiliki. Tena chapanga wewe, fuata wewe. Ni nani kwa kingoni huyo? Aha. Ah. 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 Haubadiliki. Ah. Wewe chapanga haubadiliki. Ah. Wewe chapanga haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe chapanga huyo. Ah. Wewe. Ah.
Aha. Tangu zamani tangu zamani badiliki. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengine ya utukufu na vigelegele. Huyo ndiye Mungu wetu. Yeye Mungu wetu habadiliki. Tangu zamani alikuwepo, yupo na anaendelea kuwepo. Mpigie makofi ya utukufu. Huyo ndiye Mungu wa Efatha. Mungu wa Efatha yeye ni Mungu asiyebadilika. Mungu wa Efatha yeye sio kinyonga, maana kinyonga kinabadilika badilika, si ndio eh? Kikipita kwenye rangi hii kinabadilika, kikipita kijani kinakuwa cha kijani, kikipita kwenye nyekundu kinakuwa nyekundu, lakini sio Mungu wa Efatha. Haleluya. Labda miungu mingine inabadilika badilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio huyu Mungu wa Efatha ambaye tunamtumikia. Sema amen. Sema amen. Mwanadamu anaweza kubadilika, lakini Mungu habadiliki. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, mwanadamu anaweza kubadilika, lakini Mungu habadiliki. Haleluya. Ila na wewe ubadiliki, kwa sababu una tabia ya Mungu ndani yako. Sema amen. Mwambie wewe ubadiliki, kwa sababu una Yesu ndani yako, una Roho Mtakatifu ndani yako, umebeba tabia za Mungu. Mwambie wewe ubadiliki. Huwezi kuwa kigeugeu wewe. Ukiambiwa nenda mbele unakwenda mbele. Ukiambiwa kaa chini unakaa chini. Ukiambiwa kimbia unakimbia. Mwambie wewe sio kigeugeu, maana ndani yako umembeba Yesu, ndani yako una Roho Mtakatifu, na mwili wako ni maskani ya Mungu wa mbinguni. Haleluya! Chala za makofi kwa Bwana Yesu. Leo ni siku njema, utamuona Mungu. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana leo, leo, leo. Sijasikia bado, sijasikia. Leo ni siku njema, tutamuona Bwana leo, leo, leo. Leo hii leo Bwana, leo, leo kunjema, tutamuona Bwana. Kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha. Tembea. Aha. Sawa sawa. Ehe. Aha. Ni furaha kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha. Twende. Ni furaha. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Nakushukuru sana mpiga ngoma. Mungu akubariki sana. Mpige mpiga ngoma. Ametupigia ngoma vizuri sana. Mama mchungaji wetu kiongozi Efatha Ruvuma. Haleluya. Lakini pia nipige makofi mimi kwa kuwa solo mzuri wa kuimba. Hey, haleluya. Haleluya. Jipigie pia makofi na wewe kwa kuwa ni mwimbaji mzuri. Umemsifu Mungu katika uzuri, katika ubora. Haleluya. Wote kwa pamoja tumemsifu Mungu katika uzuri na ubora, na Mungu amesikia sifa zetu. Sema amen. Sema amen. Naomba tukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yetu ni ibada ya Uponyaji na ukombozi. Neno hili halitatoka kamwe tunapokutana siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Maana siku hizi mbili ni rasmi kwa ajili ya maombi ya uponyaji na ukombozi. Ninaamini ndivyo jinsi ulivyojiandaa nyumbani kwamba leo ninakwenda kwenye ibada ya uponyaji na ukombozi. Wangapi wamekuja kwenye ibada ya uponyaji na ukombozi? Amen. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu sana. Mwambie ibada hii ni ibada ya kwako. Hata wewe ndugu mtazamaji unatutazama kwenye vyombo vyetu vya habari, tunakukaribisha sana katika ibada yetu ya siku ya leo. Hii ni ibada ya uponyaji na ukombozi. Kwa hiyo tunaomba twende sambamba, twende pamoja tukiwa tunatafakari neno la Mungu, lakini baada ya hapo tutakuwa tuna maombi kwa ajili ya uponyaji na ukombozi. Kwa hiyo jifunganishe pamoja nasi, Mungu atakuona, Mungu atakuponya, Mungu atakukomboa. Sema amen. Sema amen. Basi kuna kitabu kimoja tunatembea nacho sana, tumekuwa tukikizungumzia sana. Tumekizungumzia sana hapo nyuma, lakini hata nasi pia tulikwenda kambi ya viongozi, kitabu hiki kimezungumziwa sana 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 mno. Kwa nini? Kupitia kitabu hiki kuna uponyaji wetu, kuna ukombozi wetu. Sema amen. Efeso sura ya 5 mstari wa 16. Efeso sura ya 5 mstari wa 16. Fungua Biblia yako. Fungua Biblia yako. Efeso sura ya 5 mstari wa 16. Unasemaje? Unasemaje huo? Huo mstari unasemaje? 5. Huu mstari umekwepea wapi? Sio huo unaotaka. Sio huo. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Tusome kwa pamoja. Wengine hawajaupata bado. Au hamna Biblia? Hamna Biblia? Haya, naomba tusome wote kwa pamoja. Wangapi wamepata? Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Wangapi wamepata? Nyosha mkono juu. Haya, naomba tusome tena kwa pamoja. 1, 2, 3. Amen. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa, mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nimefunguliwa mlango mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa. Hebu tuseme wote kwa pamoja.
Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa. Amesema kwa maana umefunguliwa mlango mdogo. Eh? Eh? Umefunguliwa mlango mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana umefunguliwa mlango mkubwa. Yaani mlango wako ni nini? Ni mkubwa. Sio kamlango. Bwana Yesu asifiwe. Sio kamlango ambako unaingia kwa tabu. Unapita kwa tabu mpaka uiname na unajua kuna milango mingine vifupi namna hii. Ambazo si zile nyumba, kuna watu wamejenga nyumba milango yao mifupi. Sasa sijui kwa sababu wao wenyewe ni wafupi. Sasa akipita mtu mrefu anapata changamoto ya kupita kwenye ule mlango. Kwa hiyo lazima kwanza uingie, ubonyee namna hii ndio uingie. Lakini kwa urefu kama kwangu inaweza nikajigonga pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mlango huu ambao anazungumzia ambao umefunguliwa ni mlango mkubwa. Na huo mlango uliofunguliwa anasema umefunguliwa kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili yako. Sema amen. Eti eh? Anasema kwa maana nimefunguliwa mimi hapa, sio wewe. Nimefunguliwa mimi hapa. Mlango mkubwa wa kufaa sana. Mwambie jirani yako kwamba nimefunguliwa mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mlango huu mkubwa uliofunguliwa ni kwa ajili yangu nani? Kwa ajili ya mimi. Umefunguliwa kwa ajili yangu. Mlango mkubwa. Sijui weka mlango kako. Umefunguliwa mlango mkubwa, mlango mdogo. Eti kama mlango wako kikufungulika kako kakubwa kadogo. Eh? Eh? Mkubwa eh? Ah. Lakini anasema hivi. Anasema mlango uliofunguliwa ni mkubwa tena wa kufaa sana. Yaani mkubwa unaofaa mimi kuweza kupita na kuingia ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema hivi, na wako wengi wanipingao. Wako wengi wanipingao. Lakini mlango kwangu mimi ambao umefunguliwa ni mkubwa na unafaa sana. Lakini wapo wengi wanaofanya nini? Wanaopingana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mlango wako umefunguliwa mkubwa sana. Lakini wanaopinga, wanapingana huo mlango wako, wanapingana wewe usiingie kwenye huo mlango wako ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako wanapingana wewe ni wengi. Mwambie tena wanapingana wewe usishindwe kuingia kwenye huo mlango ni wengi. Lakini mlango uliofunguliwa ni mkubwa wa kufaa sana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkubwa wa kufaa sana kwa ajili yako. Lakini wanaopingana na wewe ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mlango. Mwambie jirani yako mlango mkubwa wa kufaa. Muulize unauona huo mlango? Bwana Yesu asifiwe. Amesema mlango. Mlango. Na mlango wa kwanza ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa kwanza ni nini? Yesu Kristo. Maana yeye ndiye lango. Mlango wa kwanza ni Yesu Kristo. Yeye ndio nini? Ndio lango. Ndio maana tukaimba lango, lango hili ni wazi, wote waingiao, si ndio eh? Liko lango moja, liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Lango hili eh?
Wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lango hili ni nani? Ni Yesu. Hili ndio lango letu la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo kwamba kama hili ndio lango letu la kwanza, iko milango mingi. Ipo milango mingi. Tunaona hili jengo. Hili jengo mnaliona? Lina mlango mmoja. Lina mlango mmoja. Nyumba yako kule nyumbani kule ina mlango mmoja. Lakini kuna mlango mkuu, si ndio? Kwa hiyo upo mlango mkuu ambao ni Yesu Kristo. Na ipo milango mingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyumba ni moja. Kwenye ile nyumba pale nyumbani upo mlango mkuu. Si ndio unaitwa mlango wa mbele, si ndio? Mlango mkuu mara nyingi si mlango wa mbele? Na mara nyingi unakuwa ni mlango mkubwa. Hivi mlango wa mbele unakuwa mdogo? Wanaojenga nyumba za kisasa, mlango wa mbele unakuwa mkubwa. Unakuwa ni mkubwa. Ile milango mingine ya ndani inakuwa ni milango nini? Midogo midogo, si ndio? Lakini mlango wa mbele ni mlango mkubwa. Sasa mlango mkubwa huu ambao umefunguliwa kufaa sana ni nani? Ni Yesu. Mwambie jirani yako ni Yesu. Mwambie Yesu ni lango. Haleluya. Mwambie Yesu ni lango. Anasema mtu akipiga hodi anaingia kwenye huo mlango na kufanya nini? Na kutoka. Kwa sababu Yesu ni nani? Ni lango. Kama Yesu ni lango, kuna malango mengine, lakini yeye ndio lango kuu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Yesu ni nini? Ni lango. Kwa kuna milango mingine, lakini lango la kwanza ni Yesu. Lango la kwanza ni Yesu, ambalo lango hilo liko wazi. Kwa kuwa hilo lango ambalo liko wazi, wewe tayari umekwisha ingia. Jipigie makofi. Wewe umekwisha ingia, ndio maana upo hapa. Haleluya. Umekwisha ingia, ndio maana upo hapa. Lakini katika lango hili wapo wengine ambao wamezuiliwa, wameshindwa kuingia. Ndio wale ambao tukienda kuwashuhudia, hata washuhudia namna kila siku nawashuhudia, kila siku nawashuhudia, lakini wanashindwa kupita kwenye lango, wanashindwa kuingia kwenye lango. Bwana Yesu asifiwe. Ambao tunaingia kupitia nini? Wokovu, kwa kumwamini Yesu Kristo na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Umeshapita kwenye hilo lango. Sema amen. Sema amen. Lakini baada ya kuingia kwenye huo mlango, kwenye hilo lango, kuna milango mingine huko ndani unakutana nayo. Haleluya. Unaenda kukutana na milango mingine. Kuna mlango wa afya. Mwambie jirani yako, unajua kwamba kuna mlango wa afya? Muulize jirani yako, mlango wako wa afya uko wazi, umefungwa? Kama unaona kwamba afya yako ni mgogoro, maana yake mlango wako umefungwa. Kuna mlango wa mafanikio. Haleluya. Mwambie mlango wako wa mafanikio upo wazi, umefungwa? Haleluya. Anasemaje? Iko milango mingi. Kuna milango ya fedha. Kwa hiyo ukishaingia huko ndani lazima ufungue mlango wako. Fungua mlango wa afya. Fungua mlango wa mafanikio. Fungua mlango wa ustawi. Kuna milango mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie milango yako midogo vipi? Umefunga. Alafu ule mlango mkubwa ule mlango mkubwa wenyewe umefungwa kweli kweli. Ndio maana mpaka mtu kuja kumshuhudia, kuja kuokoka, Sio mchezo. Wewe mshuhudie Jordan huyu kabla hajaokoka namna alivyokuwepo, alishuhudiwa walikuja watumishi wa Mungu wakamshuhudia, lakini mpaka alikuja kukubali kuokoka si mchezo. Mnosi, si ndio mnosi? Karibia miaka kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lipo lango kuu ambalo lango lenyewe ni Yesu Kristo, ambaye sisi sote ambao tumemwamini Yesu Kristo na kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu tumeingia kupitia huo mlango. Sasa kwa kuwa tumeshaingia, bado tunahitaji kufungua milango mingine ambayo ipo humo ndani. Kuna milango ya baraka, kuna milango ya mafanikio, kuna milango ya mali, kuna milango ya viwanja, upate kiwanja mpaka leo hujapata kiwanja. Kuna milango ya afya. Kila itopo leo unaona afya yako ni mgogoro, umekuwa mtu wa kuumwaumwa tu. Maanake mlango wako wa afya umefanya nini? Mlango wa afya umefanya nini? Unafanya biashara, unaona biashara utoboi, maanake mlango wa biashara umefanya nini? Umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amesema hivi, mlango upo wazi, lakini wapo wengi wanaofanya nini? Wanaotupinga. Watupingao ni wengi. Wapo wengi wanatuzuilia sisi. Ni kweli umepita kwenye hilo lango ambaye ni Yesu Kristo. Umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini vipi kuhusiana na mlango wa mafanikio? Vipi kuhusiana na mlango wa pesa? Vipi kuhusiana na mlango wa nyumba yako? Vipi kuhusiana na mlango wa kiwanja chako? Vipi kuhusiana na mlango wa gari lako? Lakini yeye amesema mlango upo wazi, lakini wapo wengi wanaofanya nini? Wanaotuzuilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wapo wengi wanaofanya nini? Watupingao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akitazama anaona mlango umefunguliwa. Milango yote imefunguliwa. Milango yote imefunguliwa. Lakini yupo yeye anafanya nini? Anayekupinga. Kwamba ushindwe kutoboza, ushindwe kustawi, ushindwe kuwa na afya njema, ushindwe kuwa na kiwanja, ushindwe kujenga nyumba. Haleluya. Ushindwe kuwa na fedha. Unapita unatembea kwa mguu toka Ruiko mpaka hapa, unatoka Bomba Mbili mpaka hapa, hata hela daladala bajaji hamna. Yesu amesema mlango uko wazi, lakini wako wengi wanaofanya nini? Wanaotupinga. Unapata. Soma. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Haleluya. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Efeso 1:3. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu linasema kwamba kumbe sisi ambaye tumekwisha pita katika lile lango kuu ambalo ni Yesu Kristo, sisi ambaye tumekwisha okoka, kwamba tayari tumekwisha barikiwa kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Lakini Wakorinto wa kwanza ule mstari wa sura ya 16 mstari wa 9 anasema wapo wengi wanaofanya nini? Wanaotupinga. Watupingao ni wengi, lakini tayari umekwisha barikiwa. Wewe umekwisha barikiwa kwa baraka zote, baraka katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekwisha fanya nini? Umekwisha barikiwa tayari.
Lakini yupo anayepingana na hizo baraka zako. Yupo anayepingana na kile ambacho unakitamani, kile ambacho wewe unakihitaji. Yupo anayekupinga ili wewe ushindwe kukiona. Lakini Mungu akikuangalia namna hiyo, anakuona wewe huna upungufu wowote ule. Yaani wewe huna upungufu wa fedha, huna upungufu wa mali, yaani huna upungufu wowote ule. Yaani wewe mwenyewe labda wewe mwenyewe utajiona mwenyewe kwamba wewe huna fedha, kwamba mimi sina hela, mimi maisha magumu. Lakini Mungu akikutazama wewe hakuoni kama una maisha magumu, kwa sababu yeye amekwisha kukubariki kwa baraka zote za rohoni za mwilini. Mungu akikutazama wewe anakuona kwamba wewe una afya njema, wewe ni mzima. Lakini wewe mwenyewe ukijitazama unajiona wewe ni mgonjwa, kwamba wewe ni mdhaifu. Kwa namna unavyojitazama wewe sivyo ndivyo anavyokutazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuangalia anaona tayari umeshabarikiwa baraka, baraka zote. Akiangalia anaona una gari, anakuona una nyumba nzuri kabisa na ghorofa nzuri kabisa. Haleluya. Anakuona una familia nzuri kabisa. Anakuona una fedha za kutosha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linasema kwamba yupo yeye afanye nini? Atupingae. Sema amen. Sema amen. Lakini Mungu amekwisha kubariki. Mlango umekwisha funguliwa kwa ajili yako. Mlango wa baraka umefunguliwa. Haleluya. Mlango wa mafanikio kwako umekwisha funguliwa. Mlango wa afya njema umekwisha funguliwa. Mlango wa ndoa kwako umekwisha funguliwa. Mlango wa familia kwako umekwisha funguliwa. Lakini wapo wengi wanaofanya nini? Wanaopingana na wewe ili ushinde kuyaona hayo mafanikio anayozungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini cha kufanya? Unahitaji kushughulika na huyo anayepingana baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kushughulika na huyo ambaye amefunga hiyo milango ya baraka, hiyo milango ya ustawi, hiyo milango ya afya, hiyo milango ya kufanikiwa kwako. Unatakiwa kushughulika naye huyo ili uweze kutoboza. Sema amen. Sema amen. Ndio maana tuna ibada za uponyaji na ukombozi kila itwapo leo Jumatano na Ijumaa. Lengo ni nini? Tuweze kumshughulikia huyu anapingana mafanikio yetu, anayepingana afya zetu, anayepingana baraka zetu, anayepingana kustawi kwetu. Sema amen. Sema amen. Tunamshughulikiaje huyu? Kuna kama pointi tatu hivi tunaenda kuziangalia. Kuna kama mambo matatu hivi tunaenda kuiangalia. Efeso, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 12, Ufunuo 12:11 inasemaje? Ni hiyo naitaka mimi. Yeah. Yep. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukapambana na kumshughulikia huyu adui kwa kupitia huo mstari huo. Ufunuo ngapi? 10 na ngapi? 12 mstari wa ngapi? 11 unasemaje? Mbona wengine hamsomi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuweze kumshughulikia huyu ambaye amefunga milango ya baraka zetu. Mungu amesema amekwisha tubariki tayari kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Lakini yupo yeye anayetupinga. Yupo yeye atupingaye. Ili tuweze kupambana naye na ili tuweze kushinda, na ili tuweze kushinda tunahitaji tutafakari hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Kuna mambo kama matatu hapa anayozungumzia. Jambo la kwanza anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunahitaji damu ya mwana kondoo.
Tunahitaji damu ya mwana kondoo ili tuweze kumshinda Ibilisi, tuweze kumshinda huyu anayetupinga, tuweze kumshinda huyu anayetuzuilia. Jambo la kwanza tunahitaji damu ya mwana kondoo. Ukizungumzia damu ya mwana kondoo, maana yake tunamaanisha kwamba damu ya Yesu. Tunahitaji damu ya Yesu. Cha kwanza ni damu ya Yesu. Cha kwanza ni damu ya Yesu. Kwa hiyo cha kwanza ni damu ya Yesu. Kupitia damu ya Yesu itakupa wewe kumshinda huyu anayekupinga. Itakupa wewe kumshinda huyu anayepingana mafanikio yako. Kwa hiyo cha kwanza ni damu ya Yesu. Mwambie jirani yako, cha kwanza damu ya Yesu. Unajua kwa nini damu ya Yesu? Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya utakaso. Kwa hiyo kwa nini nimesema cha kwanza ni damu ya Yesu? Kwa sababu tunahitaji damu ya Yesu ili iweze kutakasa akili zetu. Tunahitaji damu ya Yesu ili iweze kutakasa nafsi zetu. Tunahitaji damu ya Yesu ili iweze kutakasa mioyo yetu. Tunahitaji damu ya Yesu ili iweze kutakasa miili yetu. Damu ya Yesu ikishatusafisha, ikishatutakasa, tunakuwa watakatifu kweli kweli. Kwa kupitia huo utakatifu ndio unaokupa kibali wewe cha kuweza kumshinda huyo adui yako anayekupinga. Sema amen. Sema amen. Kwa kupitia huo utakatifu, baada ya wewe kutakaswa na kuoshwa, akili yako imeoshwa na imetakaswa kwa damu ya Yesu. Nafsi yako imeoshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Mwili wako umeoshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Unafanyika kuwa safi, unafanyika kuwa mtakatifu. Ndipo unaweza kumshinda huyo adui anayepingana kwenye mlango wako, kwenye mlango wako wa mafanikio, kwenye mlango wako wa afya njema, kwenye mlango wako wa ustawi. Sema amen. Kwa hiyo jambo la kwanza tunahitaji nini? Damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Ibilisi anakuogopa sana wewe ambaye umeoshwa na kusafishwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuogopa sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtakatifu. Ni wale tu ambao wameoshwa, wamesafishwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu. Hao watakatifu, hao ndio wanamshinda shetani. Hao ndio wanamshinda adui yao. Sema amen. Sijui unaelewa? Hivi unaelewa kweli? Basi piga na makofi basi kama unaelewa. Kwa jambo la kwanza jambo gani? Unahitaji nini? Damu ya Yesu. Ndipo anasema kwamba nao wakamshinda. Nao wakamshinda. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Maana kupitia utakatifu. Kwa kuwa walikuwa wameoshwa, wametakaswa, akili zao zimeoshwa, zimetakaswa, nafsi zao zimeoshwa, zimetakaswa, mioyo yao imeoshwa, imetakaswa, walikuwa ni watakatifu. Ndio maana waliweza kumshinda adui yao. Ndipo anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi pia kwa ajili ya damu ya Yesu. Kwa hiyo nasi hapa siku ya leo, kwa kuwa tumekuja kwenye ibada ya uponyaji na ukombozi, tunahitaji hiyo damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tuitie hiyo damu ya mwana kondoo, itakase akili zetu, itakase nafsi zetu, itakase mioyo yetu, itakase miili yetu, ili tuweze kumshinda yule anayetuzuilia kwenye milango yetu ya mafanikio. Sema amen. Jambo la pili anasema na kwa neno la ushuhuda wao. Na kwa neno la ushuhuda wao. Na kwa neno la ushuhuda. Jambo la pili ambalo liliwapa kuweza kumshinda adui yao, kumshinda shetani, ni kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia neno, anasema neno la ushuhuda. Walitumia neno la Mungu, walitumia neno la Kristo.
Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu. Kwa kuwa neno la Mungu ni upanga tena ukatao kuwili. Neno la Mungu ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwamba neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni upanga tena ule ukatao kuwili, unakata huku na huku. Neno la Mungu. Kwa hiyo waliweza pia kumshinda kupitia neno la ushuhuda, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, una neno la kumshinda shetani wewe? Muulize, una neno la kumshinda shetani? Una neno la kuweza kumpinga adui yako? Neno hilo unalo? Au mpaka tukwambie shika neno, tenda neno? Bwana Yesu asifiwe. Au mpaka tuhimizane kwamba tuwe na slogan tuseme kwamba shika neno, tenda neno. Shika neno, tenda neno. Kwamba tuhakikisha kwamba wewe kila itopo leo una neno kichwani kwako umelishika kwa ajili ya kumshinda ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno linasema nao wakamshinda kwa neno la nini? La ushuhuda. Walikuwa na neno. Walikuwa na neno, ndio maana waliweza kumshinda adui yako kwa walikuwa na neno. Sasa je, wewe una neno gani? Muulize jirani yako, una neno gani? Una neno la ubuyu? Una neno la ubuyu? Maana wengine hawana neno la kuweza, neno la ubuyu huwezi kumshinda shetani. Maana kuna wengine maneno yao ni ubuyu tu. Nikupe ubuyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine neno lao leo ni ubuyu tu. Toka asubuhi mpaka jioni ni ubuyu tu. Toka asubuhi mpaka jioni wao ni kusengenya tu. Toka asubuhi mpaka jioni wao ni kumsema mwingine tu. Wao toka asubuhi mpaka jioni ni kusema mafanikio ya mwingine tu. Ndio neno walilolibeba. Wanasambaza ubuyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona msemi amina vipi? Nimechukia kwa sababu nimesema ubuyu. Muulize jirani yako, una neno la ubuyu wewe? Kupitia neno la ubuyu huwezi kumshinda adui yako. Sema amen. Sema amen. Mwambie kuanzia sasa. Mwambie kuanzia sasa. Hakikisha unatafuta neno la Mungu. Mwambie hakikisha unatafuta neno la Mungu. Ili uweze kumshinda adui yako, hakikisha unakuwa na neno. Neno la Mungu. Mwambie, na sio maneno. Maana watu wengine wana maneno. Ukiwa na maneno, hayo maneno hayana upako. Hayana nguvu ya Mungu. Huwezi kumshinda adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo punguza maneno, shika neno. Amen. Mwambie jirani yako, punguza maneno. Hebu kuwa na neno. Neno la Kristo. Neno la Mungu. Kwa kuwa neno la Mungu ni upanga, tena ukatao kuwili. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapotamka neno, unapotembea na neno, maana yake unatembea na Mungu. Ukitamka neno, umemtamka Mungu. Ukitamka neno, umemtamka upanga tena ukatao kuwili. Adui hawezi kubaki kwenye mlango wako. Lazima atawanyike. Sema amen. Sema amen. Anasema na kwa neno la ushuhuda. Alafu jambo jingine tena ambalo linaweza likakusaidia wewe kuweza kumshinda huyo adui ambaye anazuilia huo mlango wa mafanikio yako ambao umefunguliwa, ni kupitia kuwashuhudia wengine habari za Yesu. Kuwashuhudia wengine habari za Yesu ni kuhakikisha kwamba unawatangazia wengine habari njema. Tangazia wengine habari njema, kwa sababu habari njema zimebeba neno la Mungu. Hizo habari njema hizo zimetokana na neno la Mungu. Habari njema zimetokana na neno la Mungu. Kwa hiyo washuhudie wengine habari njema.
habari za wokovu, ili na wao waokoke kama ulivyookoka wewe. Kwa hiyo mtu ambaye amesimama na kutangaza neno la Mungu, kutangaza habari njema kwa wengine, na wengine wakasikia zile habari njema wakaokoka, milango yako lazima ifunguke. Sema amina. Hutaki kushuhudia wengine? Sema amina. Adui yako lazima akimbie. Ukiwa wewe ni mtu wa kushuhudia wengine, kutangaza habari njema. Tangaza habari njema. Japokuwa unaweza kujikuta miongoni mwenu wengine wamekuwa ni watu wa kutangaza habari mbaya kuliko habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Tangaza habari njema ambazo zitasababisha mwingine aweze kukusikia, aweze kuamini na aweze kuokoka, na sio habari mbaya. Hivi habari mbaya zinaweza kusababisha mtu akaokoka? Mtu anaweza akaokoka kupitia habari mbaya unazotangaza? Hawezi kuokoka, si ndio? Anasema kumbe ndio mambo yenyewe. Mimi nilijua kwamba nyinyi ndio mnaenda mbinguni, kumbe ndio mambo yenyewe hapo. Alafu sasa mbaya zaidi sasa unakuta hizo habari njema, habari mbaya, wewe ni mpendwa ambaye umeokoka, alafu umeenda kumshuhudia ambaye hajaokoka, habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri unapozidi kutangaza habari njema, habari za wokovu, kuwatangazia wengine habari za Yesu Kristo na kusababisha wengine waweze kuokoka, waokoka mlivyookoka wewe, unasababisha adui kwenye mlango wako anatawanyika, anakimbia, na mlango wako unabaki kuwa wazi. Wewe unaingia ndani ya lango lako, unachukua afya yako, unachukua mafanikio yako, unachukua ustawi wako, unachukua pesa zako, unachukua mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kadri unapozidi kutangaza habari mbaya, kwa sababu kwanza habari mbaya ni habari za shetani, sio za Mungu, ndivyo mambo yako yanavyozidi kufungwa, mambo yanazidi kuwa magumu. Kwa nini? Hujabeba habari njema, habari ya Yesu Kristo, habari ambayo inaweza kusababisha wokovu kwa wengine. Sema amen. Sema amina. Pigie Bwana Yesu makofi ya utukufu. Lakini jambo la tatu ambalo litakupa wewe kumshinda adui yako, anasema hivi, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hawa waliomshinda ibilisi, hao waliomshinda adui, hao washindi hawakupenda maisha yao hata nini? Hata kufa. Yaani wao hawakupenda maisha yao, walikuwa wapo tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Sema amen. Walikuwa wapo tayari kufa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Hawakuyapenda maisha yao, hawakupenda nafsi zao. Tena inawezekana kabisa pia hata hawakupenda usingizi hao. Sidhani kama walikuwa wanalala. Na yawezekana kabisa pia hawakupenda hata chakula. Kuna wakati yawezekana walikuwa wanafunga hawa, wanakaa na njaa kwa ajili ya nani? Kupambana na adui yao. Ndipo ushindi ulitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba walikuwa wamejitoa kwa ajili ya Bwana, walijitoa kwa ajili ya Kristo, walikuwa wako tayari kufa, walikuwa wako tayari kuangamiza miili yao, waliitoa miili yao kama sadaka iteketezwe tu, wako tayari kwa lolote, lakini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Muulize jirani yako, wewe mwenzangu, vipi? Umetoa maisha yako? Umetoa mwili wako? Upo tayari kufa kwa ajili ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umemwambia? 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 Anasema wao hawakupenda maisha yao Yaani wao maisha kuishi wao ilikuwa sio kitu. Yaani wao kushinda na njaa kwa ajili ya Kristo ilikuwa sio kitu kwao. Hawakuangalia mali walizokuwa nazo. Hawakuangalia fedha. Wao walimwangalia nani? Mungu kwanza. Walimtanguliza Mungu kwanza. Mwambie jirani yako Mungu kwanza. Yaani wao kipaumbele chao kilikuwa ni nani? Ni Mungu. Tumaini lao lilikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Macho yao yalikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Hawakuangalia maisha yao. Hawakuangalia mazingira yao. Hawa ndio waliomshinda adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo mangapi hapo? Mambo mangapi? Mambo mangapi? Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa neno la ushuhuda, na hawakupenda maisha yao. Maana waliyatoa maisha yao kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hebu simama juu, mpigie Bwana Yesu makofi ya utukufu. Chalaza makofi ya utukufu kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi ya utukufu na ya shangwe. Haleluya. Hebu watembelee wawili watatu, waambie umeelewa. Mwambie umeelewa. Anasemaje? Mwambie umeelewa wewe. Amen. Sasa tunaenda kuomba. Jambo la kwanza tunahitaji damu ya Yesu. Amen. Jambo la kwanza tunahitaji nini? Damu ya Yesu. Fungua kitabu cha Tenzi, Tenzi namba 25. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, lewa, na kombolewa damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi, kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa. Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa. Damu ya Yesu, Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, tumeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo, iwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ulikuja duniani kwa ajili yangu mimi, ukakubali kuyachukua mateso kwa ajili yangu mimi. Ulichomwa na mkuki kwenye ubavu wako, damu ilimwagika kwa ajili ya utakaso wangu, kwa ajili ya ukombozi wangu. Ulivishwa taji la miiba kichwani, damu ilimwagika kwa ajili ya ukombozi wangu, kwa ajili ya utakaso wangu. Uligongwa na misumari kwenye mikono na kwenye miguu, damu ilimwagika kwa ajili ya utakaso wangu, ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ni kwa ajili ya ukombozi wangu. Ee Bwana Yesu, damu yako ipo inanena mema, inanena mema katika ulimwengu wa roho. Damu yako ipo inanena mema. Ee Bwana Yesu, saa hii, jioni hii, naitia damu yako, naitia damu yako, nahitaji damu yako, nahitaji damu yako, ruhusu damu yako. Ee Bwana Yesu, ile damu iliyomwagika msalabani, ruhusu damu yako, maana damu yako ni silaha kwangu ya kumshinda adui yangu. Maana damu yako ni silaha kwangu ya kumshinda adui. Nami Bwana Yesu, jioni ya leo nahitaji damu yako, nahitaji damu yako initakase, nahitaji damu yako inioshe, nahitaji damu yako inisafishe. Ee Bwana Yesu, kwa damu yako inioshe, maana neno lako linasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Walimshinda adui kwa damu ya mwanakondoo. Ee Bwana Yesu, nisafishe mimi, nitakase mimi, takasa akili yangu, takasa akili yangu, takasa mawazo yangu mabaya, takasa nafsi yangu, takasa roho yangu, takasa mwili wangu, nitakase Bwana Yesu kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Ruhusu damu yako ishuke juu yangu, imwagike juu yangu, ibubujike ndani yangu. Ruhusu damu yako Ee Bwana Yesu. Hebu ita hiyo damu ya Yesu kusafisha. Ita hiyo damu ya Yesu. Ita hiyo damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Tunahitaji hiyo damu tuweze kumshinda adui yetu, yule anayetuzuilia kwenye milango ya mafanikio, yule anayetuzuilia kwenye milango ya ustawi wetu, yule anayetuzuilia kwenye milango ya afya zetu, yule anayetuzuilia kwenye milango ya pesa zetu, ya biashara zetu, yule anayetuzuilia tushindwe kusonga mbele. Tunahitaji hiyo damu ya mwana-kondoo. Tunahitaji hiyo damu ya mwana-kondoo. Tunahitaji hiyo damu ya mwana-kondoo. Ita hiyo damu, ita hiyo damu, maana ni silaha tosha kwetu, ni silaha tosha.
Maana tunapoita hiyo damu, hiyo damu inatuosha, hiyo damu inatusafisha, hiyo damu inatutakasa, inatufanya kuwa safi, inatufanya kuwa watakatifu. Tunapokuwa watakatifu ndipo tunamshinda adui. Tunapokuwa watakatifu ndipo tunamshinda shetani. Tunapokuwa watakatifu ndipo tunamshinda yule adui ambaye anazuilia milango yetu, anazuia milango yetu ya mafanikio, anazuia milango yetu ya ustawi, anazuia milango yetu ya biashara, anazuia milango yetu ya familia, ile milango ya ndoa, yeye anazuilia. Maana katika ile lango kuu, lango ambalo ni Yesu Kristo, tumepita pita, tumekwisha pita. Lakini katika ndani ya ile nyumba kuna milango mingine ambayo adui anatuzuilia tushinde kwenda mbele, tushinde kustawi. Mwambie Yesu, nahitaji damu yako, nahitaji damu yako. Hebu omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, hiyo damu ishuke, ibubujike ndani yako, isafishe nafsi yako, isafishe roho yako, isafishe akili yako. Akili yako itakasike, akili yako itakasike, akili yako itakasike, nafsi yako itakasike, roho yako itakasike, mwili wako utakasike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Maana hiyo damu ikikusafisha, ikikutakasa, unakuwa safi, unakuwa mtakatifu. Hata adui atakuogopa, hata shetani atakuogopa. Shetani anaogopa watakatifu, shetani anaogopa waliotakaswa na kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Hawa anawaogopa, hao ndio wanaoshinda vita, hao ndio wanaoshinda vita, hao ndio wanaokuwa washindi. Waliooshwa na kutakaswa kwa damu ya Yesu, hao ndio washindi, hao ndio washindi, hao ndio washindi, hao ndio washindi. Itia hiyo damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu ikuoshe, ikusafishe, uwe safi. Kila mawazo mabaya yatakasike, kila uovu utakasike, kila nafsi roho itakasike, kila uchafu uondolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, iruhusu hiyo damu, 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 hiyo damu mwana kondoo, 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 itakase nafsi yako, itakase roho yako, itakase njia zako, njia zako zitakasike, njia zako zitakasike, mawazo yako yatakasike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ya mwana kondoo ni kwa ajili ya ukombozi wako, ni kwa ajili ya ukombozi wako, ni kwa ajili ya ukombozi wa akili yako, ni kwa ajili ya ukombozi wa akili yako, ili akili yako itakasike, ili akili yako iwe safi. Unahitaji hiyo damu. Hiyo damu inakomboa akili yako, inakomboa akili yako, inakomboa akili yako. Hiyo damu inakomboa akili yako, hiyo damu inakomboa nafsi yako, inakomboa nafsi yako. Maana hiyo damu ikipita kwenye nafsi yako inakusafisha, inakuosha, na nafsi yako inakombolewa, na nafsi yako inakombolewa. Ni kwa damu ya Yesu pekee, ni kwa damu ya Yesu pekee nafsi inakombolewa. Ni kwa damu ya Yesu pekee nafsi yako inakombolewa. Ni kwa damu ya Yesu pekee akili yako inakombolewa, akili yako inakombolewa, inakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana neno linasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya utukufu na shangwe. Sema, Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa damu yako, maana damu yako imeniosha, imenisafisha, imenitakasa. Akili yangu imetakasika kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu imetakasika kwa damu ya Yesu. Moyo wangu umetakasika kwa damu ya Yesu. Roho yangu imetakasika kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, asante, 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 asante kwa damu yako, asante kwa damu yako, asante kwa damu yako. Bwana Yesu, nakushukuru, nakushukuru, najitoa kwako, najitoa kwako, najikabidhi kwako, najikabidhi kwako, nakabidhi moyo wangu, nakabidhi nafsi yangu, nakabidhi maisha yangu. Maana wale waliomshinda adui Wale waliomshinda adui hawakupenda maisha yao, hawakupenda maisha yao, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Bwana. Nami saa hii ninajikabidhi mbele zako, nakabidhi maisha yangu, nakabidhi maisha yangu. Nipo tayari kufa kwa ajili yako, nipo tayari kufa kwa ajili yako, nipo tayari. E Baba Mungu wa mbinguni, nipo tayari, ninajitoa kwako. Hebu jikabidhi mbele zake, mwambie Bwana, nipo tayari kufa kwa ajili yako, nipo tayari kukufanya wewe kuwa wa kwanza kwangu, nipo tayari kufanya kuwa kipaumbele changu kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana, mwambie nipo tayari, mwambie nipo tayari, najitoa kwako, ninajitoa kwako Bwana, ninajikabidhi kwako Bwana, ninajikabidhi kwako Bwana, ninakabidhi maisha yangu, nakabidhi maisha yangu, nakabidhi maisha yangu yote, nayatoa kwako Bwana, yote nayatoa kwako Bwana. Maisha yangu nakukabidhi wewe, mwili wangu naukabidhi kwako. Nipo tayari kufa kwa ajili yako, nipo tayari Bwana, nipo tayari Bwana, nipo tayari Bwana. Mwambie nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari, nipo tayari kutii maelekezo yako, kutii maagizo yako, kufuata maelekezo yako. Nipo tayari. Maisha yangu nayatoa kwako, familia yangu naitoa kwako. Nipo tayari Bwana, nipo tayari kusikia wewe. Ukiniambia niende mbele nitakwenda mbele. Ukiniambia nikate kushoto nitakata kushoto. Ukiniambia kulia nitakwenda kulia. Nipo tayari Bwana, iwe usiku iwe mchana, nipo tayari kufa kwa ajili yako, maana hapo ndipo penye ushindi. Ushindi upo hapo, ushindi upo hapo, ni kuyakana maisha yako. Ushindi upo kwenye kuyakana maisha yako, upo kwenye kuyakana maisha yako. Ushindi upo kwenye kuikana nafsi yako. Ushindi upo hapo. Mwambie Bwana, ninajitoa kwako, ninajitoa kwako, najikabidhi kwako. Nipo tayari kutumika na wewe, nipo tayari kufuata maelekezo yako, nipo tayari kutii maagizo yako, katika jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi ya utukufu. Ongeza na vigelegele kwa Bwana. Sema Baba, maana umesema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. E Bwana, leo hii nimeelewa, nimeelewa. Kumbe moyo wangu unatakiwa ubebe neno la ushuhuda, kwamba mimi niwe ushuhuda kupita neno lako, kwamba mimi nipate kuwashuhudia wengine kupitia neno la kinywa changu, kupitia mwenyewe maisha yangu, mwenendo wangu na matendo yangu yawe ushuhuda kwa wengine. Kupitia mwili wangu nitangaze habari njema, kupitia kinywa changu nitangaze habari njema, ili nisababishe mtu mmoja aokolewe, ili nisababishe mtu mmoja aokolewe na asiangamie. E Bwana, kuanzia leo habari mbaya zote nilizozitamka, nilizozitangaza kupitia kinywa changu, nazifuta, naziondoa kwa damu ya Yesu, naziondoa kwa damu ya Yesu, nazifuta kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, kuanzia leo nitatangaza habari njema. Kuanzia leo nitatangaza habari njema, habari za wokovu, ili nisababishe wengine waokolewe, waokolewe, ili nisababishe wengine wakuamini wewe Bwana mabwana, wakumwamini wewe Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. E Baba, kuanzia leo nitatangaza habari njema, nitatangaza habari njema kila mahali, kila kona, maana ninapotangaza habari njema, habari za wokovu, ndipo adui yangu anapopigwa kwenye milango ya mafanikio, kwenye mlango wa biashara, kwenye mlango wa ndoa, kwenye mlango wa fedha, adui yangu anapigwa. Ninapotangaza habari njema, adui yangu anapigwa. E Bwana Yesu, nipo tayari, nipo tayari kuanzia sasa.
Maana nimeijua siri, nimeijua siri, ili kumbe adui yangu apigwe, ni mimi kutangaza habari njema, kutangaza habari njema, habari za Mungu, habari za wokovu, ili nisababishe wengine waokoke, waokoke, waokolewe. E Bwana Yesu, leo hii naweka agano hili na wewe Mungu Baba, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi ya utukufu. Kile kitabu cha Yakobo kinasema, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Amen. Kwa hiyo kuanzia sasa sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mimi nimekuja mahali hapa ni kwa sababu nimemtii Mungu wangu. Nimemtii Mungu wangu. Nimemtii na mchungaji wangu kiongozi Boniface Michael kuja kwenye ibada hii ya uponyaji na ukombozi. Kwa kuwa mimi nimetii, hivyo saa hii wewe Ibilisi, wewe shetani na mapepo yako na majini yako na mizimu yako, wewe unayepingana na maisha yangu, unayepingana na ustawi wangu, unayepingana na familia yangu, unayepingana na biashara yangu, unayepingana na fedha yangu, wewe adui, wewe adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakukemea na ninakuamuru toka kwenye milango yangu, toka kwenye milango yangu, toka kwenye milango yangu, milango ya mafanikio toka, milango ya afya toka, milango ya biashara toka, milango ya fedha toka, milango ya viwanja toka, milango ya nyumba toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa mamlaka ya Kristo Yesu nilionayo, ninakuamuru toka popote uliposimama, popote uliposimama, unayenizuilia nishindwe kuingia na kuchukua mafanikio yangu, kuchukua ustawi wangu, kuchukua afya yangu, ninakuamuru sasa, toka, toka kwenye hiyo milango, toka kwenye hiyo milango, toka kwenye milango kwa jina la Yesu. Hebu muamuru atoke, muamuru, amuru, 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 amuru. Fukuza, fukuza. Wewe unajua, wewe unajua kwenye mlango gani? Wewe unajua kwenye mlango gani? Kama una ugonjwa, kama una ugonjwa, maana amesimama hapo, amesimama hapo. Nini? Biashara, ni biashara, ni ndoa, ni watoto. Hebu mfukuze, fukuza, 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 fukuza. Mwambie ninapingana na wewe ibilisi, ninapingana na wewe shetani, toka kwenye milango yangu, toka kwenye malango yangu, toka, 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 toka kwenye kazi yangu, toka, toka kwenye kazi yangu hapo, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwenye familia, kwa watoto, toka kwenye afya, kwenye afya, toka, toka kwenye afya, toka kwenye mlango wangu wa afya, maana mimi lazima niwe na afya njema, lazima niwe na afya njema. Toka kwenye mlango wa fedha, toka kwenye mlango wa fedha, toka, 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 toka. Lazima mimi nipite niingie nichukue fedha zangu, lazima nipite niingie nichukue fedha zangu, lazima nipite niingie nichukue afya yangu. Toka, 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 toka. Wewe umezuia kwenye viwanja nisipate viwanja, toka, toka kwenye viwanja vyangu, toka kwenye viwanja vyangu. Wewe uliyezuilia nisijenge nyumba nzuri, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nakufukuza, kwa jina la Yesu nakufukuza. Toka, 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 toka. Achia, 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 achia. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie. Achie biashara yako, achie afya yako, achie ustawi wako, achie kazi yako, achie ndoa yako, achie watoto wako, achie kutoboza kwako. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie. Akae mbali, atoke kwenye hayo mafanikio yako, atoke kwenye ustawi wako, atoke, toka, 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 toka. Kaa mbali, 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 kaa mbali na mafanikio yangu, kaa mbali na utumishi wangu, kaa mbali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kaa mbali na utumishi wangu, kaa mbali na utumishi wangu, na kufukuza, na kufukuza maili maelfu. Kaa mbali, kaa mbali maili maelfu na maelfu. Kaa mbali maili maelfu na maelfu. Kaa mbali, kaa mbali na nyumba yangu, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na fedha zangu, kaa mbali na ustawi wangu, kaa mbali na afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fukuza, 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 fukuza. Wewe unajua amekubana kwenye kona gani? Wewe unajua. Wewe unajua, ndio maana uko hapa. Ndio maana uko hapa, wewe unajua kwenye kona gani unamshughulikia, wewe unajua. Umekuja hapa, najua unajua. Shughulikie, shughulikie, shughulikie. Kimbiza, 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 kimbiza. Atoke, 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 toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu, toka. Toka, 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 toka kwenye afya. Kwenye afya, kwenye afya, toka. Watu hao lazima wawe na afya njema. Lazima wawe na afya njema. Lazima wawe na afya njema. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kwenye biashara zao wanazofanya. Kwenye biashara zao wanazofanya. Haya, toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu, toka. Toka kwa jina la Yesu. Kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa. Kwenye ndoa, kwenye ndoa. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye ustawi wao, kwenye ustawi wao, toka, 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 toka. Tunakukimbiza, tunakukimbiza, tunakukimbiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwa kanisa la Efatha, toka kwa wanaefata hawa, toka kwa wanaefata, toka, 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 toka kwenye biashara, toka kwenye nyumba zao, toka kwenye viwanja, toka, toka kwenye fedha, kwenye uchumi, toka kwenye ustawi, toka, toka, toka mashambani, mashambani, kwenye mashamba yao, toka, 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 toka kwenye mafanikio wanayofuata, toka kwenye mafanikio wanayofuata, toka, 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 toka kwenye mafanikio wanayofuata, ondoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana, shangilie Bwana kwa vigelegele. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Mimi nimebarikiwa, nina afya njema, nina afya njema, mimi nina afya njema. Hakuna ugonjwa, hakuna ugonjwa, hakuna udhaifu wa aina yoyote. Mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa fedha, nimebarikiwa fedha, sina upungufu wa fedha, sina upungufu wa fedha, maana nimebarikiwa, maana mimi nimebarikiwa. Biashara yangu inastawi, maisha yangu ni bora, ni bora, maana mimi nimebarikiwa. Na wewe Ibilisi, na wewe Shetani, na wakala wako na mapepo yako, kuanzia sasa uniwezi, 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 maana nimeelewa, maana nimeelewa. Ipo damu ya Yesu kwa ajili yangu, lipo neno la ushuhuda kwa ajili yangu. Maisha yangu nimeyakana, nafsi yangu nimeikana kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo wewe Shetani na wakala wako huniwezi tena, huniwezi tena, maana mimi si mnyonge tena, maana mimi sio wa chini tena, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Nimeinuliwa, nimeinuliwa, nimetolewa chini, nimepelekwa juu, nimeketishwa na Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Pige Yesu makofi ya utukufu na ya shangwe. Ongeza makofi ya utukufu. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Tatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Twende. Watu wote waimbe na wamsifu Bwana, waimbe na wamsifu Bwana. Watu wote. Hujacheza bado. Wa Efatha, wana Efatha. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Wana Efatha. Aha. Mbalimbali. Wana Efatha. Sifu Bwana. Waimbe na kumsifu Bwana. Wana Efatha. Aha, hapo hapo. Aha. Waimbe na kumsifu Bwana. Na wewe watu wote, mimi na wewe tuimbe na kumsifu Bwana. Tuimbe na kumsifu Bwana. Haleluya. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Punga mkono wako namna sema ye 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 ye. Punga mikono yako juu namna hii. Oh ye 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 ye. Ye ye, endelea kumshangilia Bwana, mshangilie Bwana. Shangilie Bwana, namkaribisha mchungaji wetu kiongozi, mshangilie Bwana. Oh ropo shekete kere ya katara ya kata. Repa pa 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 shekete riboyanto. Riketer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 e. Shangilie Bwana kwa makofi. Repo korobo shekere mayanta. Rapa pa shekete kererere. Sheri mayanda na mandore masaya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu muombe mtumishi wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, tunamleta mtumishi mikononi mwako. Asante kwa chakula cha leo, ametulisha neno lako, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya familia yake.